Nimekuja kwako kwa lengo moja tu. Nimekuja kudai talaka yangu na si kitu chengine. Lakini nashangaa mambo yamekuwa makubwa tofauti na nilivyotegemea. Ni kwa nini?
Hivi wewe talaka inakusaidia nini? Eh? Itakusaidia nini talaka? Mimi na wewe tulishamalizana. Au umetumwa na mganga wako, si ndio? Nikikuandikia talaka wewe unaenda kusaidia kitu gani? Unaenda kufungia mandazi ama?
Sikiza nikwambie hivi. Naomba unipe talaka yangu nianze maisha yangu mapya.
Kitu gani kusema na wanaume zetu mabarabarani? Kitu gani?
Dada. Haya. Vipi? Mbona unampiga wifi yangu kofi?
Kungu anapomfunda mwali wake. Msichana usovunja ungo, naomba unyamaze. Sura ndefu kama kiatu cha Cinderella chokipoteza katika kasri la mfalme siku ya sherehe.
Sikiliza nikwambie msichana. Mimi sina shida na mumeo. Sina shida na bwana wako. Nimefuata haki yangu na si kitu chengine.
Oh. Haki yako eh? Kwa hapo tuko kwa mjumbe. Tuko kwa sheria hapa. Au tuko Bagata?
Yaani sijui kwa nini wewe sio mstaarabu. Sijui ni kwa nini wewe sio mstaarabu. Yaani sielewi. Sina shida na mume wako, sijui unanielewa.
Eti mimi sina shida na mume wako. Kubania poa utamwenzako kitu gani? Nakuuliza wewe kitu gani? Au umemisi kufundishwa kutamka herufi ya kwanza alfabeti kitandani? Mwangalie na juba lake lile. Kama tarabushi mpika uji wa mchele.
Bibi, hakuna anayemtaka mumeo.
Koma. Hii kwaya ni ya Kikongo. Linapigwa sebene muda wote. Upo. Sasa wewe jichanganye ukate mauno ukijua ni msondo au ni show ya Fally Ipupa, alafu uone. Nitakavukemea hilo pepo lako na makofi, nitakukaba makofi wewe. Nitakuzaba makofi kama sikujui. Endelea kunengeneka.
Mke wangu,
Nini na hebu niache.
tuondoke zetu, washakuelewa.
Na Aisha huko tu kusimama na watuhumiwa wa UTI, kazi kuambukiza wanaume za watu tu. Na usipoangalia nitakuwekea ukuta wa Berlini kitandani. Hicho kidumu chako iko kitajaa mafuta mpaka mengine yamwagike. Upo. Wewe shauko tu kujitoa akili.
Bibi. Bibi we, anayemwa UTI na? Maana nakuona tangu umefika hapa una kazi ya kubwata bwata kama vile unabwatuka eh? Siku zote siongee na watu ambao wewe ni kama mbwa ambaye huna makazi. Sijui umenielewa?
Hey! Eti mbwa, mbwa yu.
Tena ucheke sana kwa sababu ingekuwa hata unajaa kwenye mkono wangu nakuona kama sindano ya ganzi. Upo nyonyo. Una kazi ya kumwandama wifi yangu tu. Sasa kama umezoea kumwandama wifi yangu, muandame huyu. Hapa umekuja kwenye mkondo wa bahari bibi. Sipigwi kwa maji wala sipigwi kwa ngao. Upo?
Kama nikuja ah, una utakachonitisha. Upo. Sikuogopi wewe wala sikuogopi wewe nyangumi mwenzako. Sawa, kama nyangumi sikuogopi hata nyangumi mwenzako. Upo. Nitakupanda wewe hata kama nitumie ngazi lakini nitakupanda.
Wewe nakwambia hivi.
Hebu niache. Hebu twende.
Hii, kione.
Yesu ndio huko mbele mbele.
Sasa nakwambia hivi, umeingia kwenye mtumbo ya kibwengo.
Nenda huko. Unaongea nini mwamtaka vizuri wala mumpati.
Twende wifi yangu. Alafu yule mimi nitashughulika naye. Yaani kama anakuchezea chezea mimi ndio, yaani mimi anijui vizuri. Nitamuonyesha yule. Nyo.
Kondo ilikuwa hivyo.
Du, pole sana. Kwa maana hiyo alikupiga mbele za watu, si ndio?
Ndiyo, tena mbele za watu. Nilikuwa na mdogo wako, alishuhudia kila kitu.
Kumbe na mumeso wa staarabu eh? Sawa. Nishajua kitu cha kufanya. Sasa wewe inabidi uende ndani kwa dada ukapumzike, sawa?
Sawa.
Salamu alaykum. Kwema vipi?
Tunashukuru Mungu kumekucha. Nataka niende kwenye mihangaiko yangu, siwajua tena.
Tena nimekumbuka. Subiri kidogo. Dada alikuwa na mazungumzo na wewe. Aliniambia wakati unatoka nimwambie. Sawa. Ngoja.
Sasa mbona kusema mapema na?
Si unajua tena nimesahau kuambia. Dada! Dada! Njoo kaka ataka atoke hivi.
Habari za asubuhi kaka.
Salama shikamoo.
Marahaba, kwema?
Kwema za kwako.
Namshukuru Mungu kumekucha kama hivi. Naona uko busy utaka.
Nataka niende kwenye shughuli zangu. Sema sasa ndo nimeambiwa na mazungumzo na mimi.
Ni kweli. Kama mwanamke uliyempenda mwenyewe, uliyemtolea posa, ukamtolea mahari na ukaamua kumuoa, alikutenda na ukawa kama kichaa. Roho zetu zikawa ziko juu na watu wote walikuwa wanakushangaa. Ijekuwa huyu mke wa mtu.
Kwa dada yangu, unachotaka kuniambia ni nini yani?
Yaani ninachotaka kukwambia mimi kwamba yule mwanamke simtaki au hatumtaki, mrudishe kwake. Na unasemaje ndugu yangu?
Yaani dada, bora hata wewe umeongea. Kwa sababu kaka, nisikilize nikwambie. Dada ameongea mengi sana. Lakini kaka, wewe ndo kila kitu kwetu. Unajua wewe ndo kipenzi chetu. Wewe ndo baba yetu, wewe ndo mama yetu. Leo hii uking'ang'ania mtu ambaye ni mke wa mtu, huoni wewe ni mtihani kaka? Kaka, ina maana umesahau yale yote yaliweza kukutokea wewe. Ulikuwa kama kichaa. Afu leo hii bado ung'ang'ania mke wa mtu. Mimi sitaki kuongea mengi. Lakini binafsi mimi na dada yangu hatumtaki huyo mwanamke kwa sababu tushachoka. Kama ni matuta tuliyokuwa nayo yanatutosha. Sijui umenielewa? Naomba ulifikirie kwa makini sana hili swala. Maana siku ile nisingeenda kumkunja kunja pale tungekuwa mambo angekuwa mengine.
Sawa. Nimeelewa. Wacha niende kwenye shughuli zangu, nikirudi baadaye tutazungumza.
Sawa, ila ulifikirie mara mbili.
Ndio ulizingatia hilo swala. Yaani hapo atabidi achague. Kama anamwaga mchele au anabandika sufuria. Sisi tushachoka.
Ni kweli.
Habari za kututia siwe ndazimu ya nini bwana? Ung'ang'anie mwanamke, kwani mwanamke yeye peke yake bwana? Wewe dada hujakutana na hicho kisanga kile kimwanamke kina maneno. Kile mwanamke nkishari. Sasa nikaa nawaza, basi kamwezae mimi angekuja kwangu. Sema angekigaragaza kikatia adabu. Acha ngaendelea shughuli zangu, ila tuhakikishe hili swala linaisha.
Basi sawa, haina shida.
Hiyo imeisha.
Wala usijali.
Poa.
Mzee wangu, mimi nimekuja hapa na kuna maswala yananumiza kichwa sana.
Ndio. Pole sana.
Unajua mzee, kuna mwenzangu mimi nimempata, na yule binti mimi lengo langu ni muoe, lakini kuna changamoto tu ndogo.
Ndio.
Yule binti unajua mzee, aliwahi kuwa mke wa mtu, lakini mume wake hataki hata kumpa talaka.
Ndio.
Na ukiangalia yule binti hana mpango kabisa kurudi kwa yule mwanaume, kwa sababu yule mwanaume tayari ana maisha yake mengine.
Ndio.
Yaani kuna mwanamke tayari anaishi naye.
Ndio.
Sasa nikasema nikufuate wewe ili uweze kunisaidia.
Mimi nimekuelewa vizuri sana, na kama nimekuelewa wewe, shida yako huyu mwanamke amekushaachwa na talaka amepewa.
Ndio. Ndio. Talaka bado. Sasa cha kwanza kilichonifanya mimi kuja kwako hapa ni mambo mawili.
Aha. Ndio.
Ni kwa sababu wewe ni ustadhi, lakini jambo jingine ni kwamba wewe unafahamiana na ile familia ya yule bwana.
Sawa.
Na yule bwana anaitwa Haitham, anaishi mtaa wa nyuma hapo, ana udevu devu hivi.
Mweupe namfahamu vizuri sana.
Ndio. Sasa nimeona kwa sababu wewe sasa yule wewe unafahamiana na baba yake.
Sawa.
Kwa hiyo nikasema nikufuate wewe. Tara ukienda kukaa na kuongea naye atakuelewa na ataweza pia kumpa talaka yule binti.
Na mimi lengo langu akishampa tu talaka basi niweze kumuoa.
Sawa. Kama ni kisu kimefika mfupani.
Nashukuru.
Ile familia mimi naijua vizuri sana kama ndugu zangu. Kwa hiyo kwa sababu ni jambo la kheri, mimi yule kijana nitamfuata, nitazungumza naye pamoja na baba yake, ili watu huwa wapate kutupa fursa ya kumpa yule mwanamke talaka.
Ndio. Nitashukuru sana.
Nitajaribu, Mwenyezi Mungu alete kheri katika jambo hili ili mpate kuoana.
Kweli kabisa, na utakuwa umenisaidia sana, maana yule bwana ni mbishi sana. Mimi lengo langu ni lile lile tu kuoa.
Basi haina shida bana.
Basi ya shukrani sana. Haya, ngoja mimi nikuache.
Haya, asante.
Haya.
Ndiyo mzee wangu.
Ndiyo baba, mimi nimekuita hapa sikutaka kujaza watu wengi. Kwa hiyo wewe na kumudu, baba yako na mmudu, nikaona haina haja ya kujaza watu tele tele hapa. Mimi nikwite nikueleze jambo ambalo nalo, na jambo lenyewe ni kuhusu huyu mkeo. Huyu mtu umetengana naye, kwa nini hutaki kumpa talaka? Pole sana, naona wahema.
Mimi kwanza nashukuru sana mzee wangu kwa kutumia hikma, busara ya wewe kuniita hapa nyumbani kwako. Na tukianza kuzungumzia hili swala la talaka, la mimi kumpa talaka yule binti, mimi nahisi kama haliko sahihi kwa upande wangu, kwa sababu tayari yule mimi nilishamfukuza pale nyumbani kwangu. Nilishamwambia aondoke katika nyumba yangu. Ina maana hanifai.
Ndio
Umeona? Tayari ameshaondoka, yeye ana maisha yake na mimi sasa hivi nina maisha yangu mzee wangu. Kwa hiyo sioni sababu ya mimi kukaa chini tena kuandika talaka alafu nitoke hapa nimpelekee nyumbani kwake ama sehemu yoyote anapoishi. Sasa si hataona kama mimi najipendekeza kwake ikiwa tayari mimi nimeshamwacha, na kiukweli kabisa simuhitaji kwa sasa hivi. Yeye na maisha yake na mtu wake, huenda na mimi sasa hivi nina mke wangu. Kwa hiyo sasa ya nini ajione mimi najipendekeza sijui hivi na hivi? Yaani nitoe mbarige zangu kwache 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 mpaka anapoishi kweli nimpe talaka kwamba wewe sio mke wangu tena, na yeye ameshaondoka na mimi simuhitaji tena. Sikujipendekeza sasa huko mzee wangu.
Baba, umesema sana. Talaka si kwamba lazima utumie kalamu uandike ufanyeje, hapana, ni kumtamkia tu kwamba wewe nimekuacha. Talaka ziko aina kwa aina. Mwenyezi Mungu amesema at-talaku marratani, talaka ni mara mbili. Kwa maana gani? Mke unapomuoa ukimwacha talaka moja, ukimwacha mara moja inaitwa talaka moja. Kadhalika ya pili ni hivyo hivyo, kama utarudiana naye. Ikiwa ni mara ya tatu, hapo inabadilika. Ukimwacha yule mpaka aolewe, aachike, akae eda, amalize, ndio unaweza kumwoa. Lakini hii yako ni ya kumtamkia tu, mimi nimekuacha, kwisha. Unakuwa na shahidi wako na yeye anakuwa na shahidi wako, baba, umemaliza. Ya nini umenyane menyane naye? Kutafutana kuna undani wa bure, kutafutana undani si kuzuri. Mwache yule mwanamke.
Kwa hiyo unamaanisha mzee wangu kwamba hata nikienda nikamtamkia kwamba wewe sio mke wangu tena inatosha, si ndio? Haina sababu kuandika karatasi sio na nini kumpelekea.
Ndio talaka tosha. Ndio, ndio,
Basi hilo limeisha. Hilo limeisha kwa sababu kiufupi mimi napafahamu anapoishi kwa sasa hivi, anapofanya kazi napafahamu.
ndio, ndio.
Kwa hiyo hilo ni jambo jepesi tu. Mimi nitaenda pale na shahidi wangu na yeye awe na shahidi wake. Tara ya Mungu mengi kukutana naye mwambie andaa shahidi bwana.
Sawa
Mimi shahidi wapo kibao. Mimi naondoka na shahidi wangu naenda naye pale bwana. Wewe sio mke wangu tena, simwache talaka tatu. Nampa tano. Tano. Namwambia wewe sio mke wangu tena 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 na tena. Achane na mimi.
basi.
Hiyo ni talaka plus. Umeongeza baba, kwa Mungu haiko hiyo. Sasa baba, wewe fanya hivyo.
Basi mimi nashukuru sana mzee wangu. Hilo limeisha na nitalifanyia kazi.
Na basi nashukuru, mimi ni hayo tu niliyokuitia babangu, na umenitii. Shukran.
Asante sana mzee wangu. Baki salama.
Haina shida babangu.
Umenielewa dadangu?
Nakusikiliza.
Yaani hapa huyo bishoga atake asitake, humu ndani lazima atapatoka.
Tena
Yaani hii nyumba anatakiwa ione kama vile kaja mzimuni ama kwenye kisiwa cha majini. Sijui umenielewa?
atuache tujiachie kwenye nyumba yetu.
Kwa nini anatung'ang'ania? Maana mimi nikikaa dada, yaani naona kama vile sina raha. Yaani anansugua roho yangu.
Tulia ndugu yangu, usimpandishe bwengo, angali goi halijaanza kupigwa.
Wafikiri shida ni mimi dada? Shida mkuki ushakitwa uwanjani. Alafu huyo Subiani na Makata wameshapanda kichwani. Yaani nikijitizama
Na Masai kasimama kaja juu na sime hivi.
Masai kashapanda, na hapa ninavyokuambia natamani kuchukua sime tu nikati.
Sasa hizi
Salama hivi, kwema?
Salama wifi, kwema?
kwema.
Karibu.
Karibu.
Asante, nawaona wenyewe.
Tupo kama unavyotuona.
Kama hivi dada.
Haya ifi zangu.
Haya, karibu.
Haya.
We bishoga we, kikao hiki hakina mjumbe wala mwenyekiti wa serikali za mtaa. Kikao hiki kinakuhusu wewe. Kama hutojali, unaweza kuleta hizo kongoro zako ukaweza kuja kutusikiliza.
Uti una maneno wewe.
Ndio kwanza yameanza
Mwanamke ukiona wanawake wenzio wameweka makalio yao waliojaliwa na Mungu, basi na yeye akala kwako hata kama ni kibamba tano.
hivi. We chui wa roho mwenye ubinadamu wa kizandi kiusoni, hukuona mbuga zote za kwenda kudanga mpaka ukamdange kaka yetu?
Wifi. Sasa chui ni nani?
Eti chui ni nani?
Chui ni nani? Chui ni wewe, hayawani, shetani, Firauni usiyekuwa na huruma na kaka za wenzio. Hapa utapaondoka.
Uliona lini ama kuona kwenye kitabu gani mwanamke akawa na ndoa mbili? Quran, Taurati ama Injili? Maana nakuona una kazi ya kujimwaya mwaya tu na ule uso wako ulivyokutulia. Muone vile kama fidodido, sura imekupoza kama mgonjwa wa juzi. Sasa bibi wewe, nakwambia hivi, tunakupa ofa kwa usiku wa leo. Ukifika humo ndani, kafanye majambozi yako yote, kafanye shughuli zako zote. Asubuhi kunavokucha, fungasha kila kitu chako, utapaawa hapa. Upo? Alafu hivi ninavyomwambia mimi mwenyekiti navunja kikao.
Babu, kikao kishafungwa, nenda.
Mtizame na ile dera lake kama fuko la mashine.
Vipi? Kulikoni? Kama nieleze tatizo nini? Unalia nini? Niambie, unalia nini?
Yaani najisi kupitia mitihani ya chuo kikuu. Angali mimi ni mwanafunzi wa chekechea. Ee Mungu, naomba hata ushushe malaika wako Aje anipe mafunzo ya ziada, labda nitapata jibu la maswali yangu. Kwa nini lakini?
Hebu nyamaza basi.
Na mimi nahitaji kupata amani.
Basi hebu jikaze. Naomba niambie shida ni nini?
Siwezi.
Eh? Tatizo ni nini?
Naumia. Naumia.
Unaumwa na nini? Eh?